Miongoni mwa vitu vilivyoibua maswali mengi kwa Watanzania hapa nchini ni kuhusiana na staili au ubunifu aliofanya Paul Makonda, mgombea wa ubunge kupitia chama cha CCM pale Arusha mjini. Paul Makonda ameingia kwenye kampeni na magari ambayo yamepakwa rangi ya jeshi, kitu ambacho kimeibua maswali mengi kwa watu wengi hapa Tanzania, kwa sababu sheria za Tanzania hakuna raia au mwananchi mwingine ambaye anatakiwa kuvaa nguo za jeshi aidha zina mfanano na jeshi au kutumia chombo chenye mfanano na vyombo vya jeshi, lakini Paul Makonda amefanya hivyo na ni kitu ambacho kimeibua maswali kwa watu wengi. Kwa nini Paul Makonda ametumia rangi za jeshi kwenye magari yake na bado hajachukuliwa hatua, na wakati huo kuna wananchi wanaweza akavaa shati tu ya jeshi na akachukuliwa hatua akafanyiwa vitu ambavyo si vya kawaida, aidha akafanyishwa mazoezi au akapigwa kwa sababu ya kufanya hivyo, lakini yeye ametumia magari kwenda kwenye kampeni zake ni yeye akidai kwamba ni ubunifu ambao ameutumia kuelekea kwenye kampeni zake, lakini mwisho wa siku kwa sheria za jeshi hairuhusiwi mwananchi au kiongozi mwingine nje na viongozi wa jeshi au na wanajeshi wenyewe kutumia vitu hivyo, lakini yeye ametumia na kuna kinachoendelea mpaka wakati huu. Bila shaka maswali haya kila mtu anajiuliza, lakini Watanzania wengi pia wamejiuliza kwa nini imekuwa hivyo na jeshi lenyewe limenyamaza. Na wanafamilia wa MCD Sports Zone, endelea kufuatilia channel yako pendwa ya MCD, endelee kupata update mbalimbali za michezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.